Bongo Trendy TV.
Hey, brother Echi.
Niambie.
Safi, habari yako?
Nzuri tu, mambo neno.
Alhamdulillah. Kasamalo hapa Bongo Trendy.
Niambie.
Fresh, mambo yanaenda kaka?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, niambie.
Mji unauonaje ndugu yangu?
Tunamshukuru Mungu, ukiamka mzima ni jambo la kushukuru Mungu.
Okay, sema kitaki na kinajaji sana project lini H Baba unaachia bwana?
Mimi sina haraka, unaambiwa haraka haraka haina baraka.
Haraka haraka haina baraka.
Siishi kama wao, mimi siishi kama wao wanavyofikiria. Mimi naishi kwenye imani zangu za nitakachotaka kukifanya nitakifanya kwa muda wangu. Kwa hiyo si kushindana na mtu wala kumridhisha mtu. Binadamu hajawahi kuridhika na hajawahi kuridhishwa. Kwa sina haja ya kumridhisha binadamu, nina haja ya kuridhisha nafsi yangu na mashabiki wanaomjua H Baba na wanaomsubiri H Baba.
Kweli kabisa. Okay. Sema Mariamu ilikuwa ni ngoma kubwa sana, ilienda viral, Wakongo aliipenda sana. Tutegemee ngoma kali ya Bolingo kama Mariamu au zaidi ya ile?
Mimi sio mwongeaji kwenye kazi zangu, nina maongezi kwenye mtu akiwa anaonewa. Mimi sipendi mtu anayeonewa au mtu anayemwonea mwenzake. Lakini kwa swala la muziki wangu mimi hata sinaga neno. Yaani mimi waweza kushangaa kesho tu kasikia bana H Baba kaachia ngoma, kwa sababu mimi sikurupuki wala sinaga ushindani wa muziki wa kusema nafanya muziki nishindane na fulani. Mimi sishindani na mtu. Yaani mimi nikijisikia kutoa natoa. Kwa hiyo sina ushindani jamani, sishindani jamani, mimi sishindani kabisa na mtu yoyote.
Big time.
Mimi ni msanii mchanga, msanii mdogo.
Wewe ni msanii mdogo.
Mimi ni msanii mdogo, msanii mchanga.
Okay, Chibaba.
Kwa sishindani na wakubwa.
Okay, tumeona Harmonize anafanya tour nchini Marekani ya mziki wake, lakini pia na msanii wake Ibra. Sasa kumekuwa kuna maneno mengi sana kuhusu show yake. Kuna baadhi ya clip zinasambaa ikionekana kwamba Harmonize hajajaza uwanja na kuna baadhi ya watu wakimbeza Harmonize. Hii kwa kweli imekaaje H Baba?
Imekaa vizuri, imekaa vizuri kwa sababu hapo ndo utajua Harmonize ni msanii mkubwa, kwa sababu ukiona wapinzani wasiokuwa na kazi wanaanza kukudiscuss na kukuzungumzia, basi ujue umewazidi kila kitu, kwa sababu Harmonize ndio msanii wa kwanza yani tayari kashavunja rekodi ya mwanamuziki wa kwanza kutoka Tanzania kwenda kufanya ziara ama tour Marekani miezi mitatu. Ieleweke hilo, miezi mitatu ziara tour, yuko Marekani. Marekani mnajua kabisa system ya kule, maisha ya kule na kila kitu kinachoendelea, mnajua, sio kwamba mjui. Na ndio msanii wa kwanza kutoka East Africa kwenda kufanya show baada ya corona, kufanya show Marekani, ndio kaenda kufungua milango ya wasanii wengine. Kaishaweka rekodi mpya hiyo. Unajua baada ya corona maisha yamekuwa mapya.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mnatakiwa mumheshimu. Wao wameenda kuedit picha, hawajui ule ukumbi una juu, una kati, una chini, wale wanaosogea pale kwenda kucheza. Sio kila mtu anataka kwenda kucheza pale mbele. Hata hapa ukienda kwenye show unaona mpaka wasanii inabidi wawaite mashabiki, njooni hapa mcheze, lakini watu wamekaa nyuma. Ile kumbi ni kubwa mzee baba, kubwa mno, alafu tiketi ziliisha. Kwa hiyo kama wao walinunua tiketi, walimtuma mtu wao kule akanunua tiketi alafu wasiende, sisi haituhusu. Hamu anachojua tiketi zake ziliisha, na promoter alishangilia kwa sababu yani kapata hela nyingi. Sasa wewe ukija kusema kapata watu wachache, sisi hatuwezi kukujibu, tutakuangalia tu, kwa sababu habari tulizonazo sisi na sisi ambao tulienda Zanzibar.
Ndiyo.
Sasa mimi nilikuwa Zanzibar, watu walikuwa 40. Baada ya kuwa 40 akafunguliwa mageti ili watu wajae, na mageti yalifunguliwa mapema.
Hapo nazungumzia show ya Zuchu.
Mbona sisi tumekaa kimya jamani, hatuzungumzi kitu? Morogoro jamani, show ilikuwa ni ya bure kabisa, ya ndugu zetu bure, tena kijijini bure. Mimi nilijua yani watu watakosa mpaka pa kuwaweka, hakuna msanii anaimba watu wanaangalia, kumbe hata hao wasanii hawawajui kule. Yaani Morogoro kule ndani ndani wanamjua H Baba tu Harmonize. Mimi nimesikitika sana, yaani kuona hivyo nikasikitika, yani mtu unashindwa kujaza show za bure, wasanii ni wengi, timu nzima na wasanii wengine waliombwa kwenda kusupport, alafu za uso. Nilisikitika sana kwa kweli, na nasikitika tena. Kwa hiyo wao kuumia kwenye hizi show kunawasababisha wao sasa wawe na zile yani kama wivu, wanahisi labda tukiongea kuhusu Harmonize alipata watu wachache, yule promoter atamwacha Harmonize atatuchukua sisi. Wewe utachukuliwa kwenda kufanya nini? Kwa mfano
Ndiyo.
Kuna msanii mwingine sijui ajiita Chui. Atapiga show wapi? Nani aingie kwanza?
Lakini
Nishakamwambia kipimo chake, kama anajua yeye ni msanii mkubwa, kipimo chake asijilinganishe kwanza na Harmonize. Harmonize level nyingine, ndio mwakilishi wa Tanzania, ndio baba yake sasa hivi. Yaani Harmonize ndio baba yake, akubali atakaye, ndio baba yake. Kwa hiyo kama anabisha aje Mwanza aandae show yake mwenyewe, aone atapata watu wangapi. Akifikisha watu 20, nitafute hapa kwenye simu.
okay, lakini yeye aliweza kupost video yake moja akijaza ukumbi huko nchini Canada na alisema kwamba siku nyingine mwe mnaheshimu.
Mjomba, mimi ndio nakusimulia. Canada ilikuwa show ya demu mmoja hivi mwanamuziki, sio yeye. Yeye alikuwa mwalikwa. Ni sawa zile show za bosi wake, anaendaga matamasha makubwa Sierra Leone ambayo sio ya kwake, ni kama fiesta ya Tanzania waamue kumuita msanii kutoka Kenya. Lakini kuna wasanii wa Tanzania wapo karibia 20 au 30. Kenya kaja mmoja, Uganda mmoja, Rwanda, Burundi, wapi wapi, Nigeria. Alafu wewe una post kusema show ni ya kwako. Una akili? Una akili?
Kwa ile show Rayvanny sio ya kwake, ilikuwa ni msanii kutoka Canada.
Sio ya kwake, akuonyeshe tangazo ambalo lilimhusisha yeye kwenda kufanya show peke yake, akuonyeshe hapa, mwambie post. Mimi ndo nimesema mwambie post. Mwambie post hiyo show kama alikuwa peke yake yeye kama Rayvanny. Atume sasa hivi hiyo post hapo tu.
Okay, na sasa
Tusiongee vitu kwa kuongea ongea tu alafu unaweza kuperform kipindi sio cha corona. Sasa hivi ukienda peke yako haingii hata mmoja, hata wahudumu watagoma kuingia. Hiki ni kipindi kingine mzee baba. Harmonize ni kidume. Kidume. Kwanza Marekani penyewe show hazifanyiki. Jiulize kibali kapata wapi? Jiulize system ya Marekani ameiwezaje mpaka akakubaliwa kufanya show. Amjiulize, amtumie akili.
na hizo kibali
Usishindane na mtu ambaye kasha kuzidi tu wa Marekani miezi mitatu. Wewe ulienda Marekani wiki moja, ni sawa? Mnalingana?
kwa
Aache wivu, aache wivu. Kufuria kwake kusimsababisha akaanza kuonea wivu kila mtu. Hali yake ni tete, asijitutumue kuwaonyesha labda watu kwamba yeye yuko vizuri. Hali yake ni tete, mdogo wetu atulie. Ushazidiwa. Harmonize ni baba yako, relax baba. Kama unajiamini, nenda sehemu yoyote kaandae show mwenyewe. Zanzibar za uso. Wewe mwenyewe jiuze, si umepiga hapo, si hapo, si show ilifanyika hapo za uso. Si ulienda wapi tena kwingine Zanzibar za uso. Sasa wewe uenda kupiga mpaka show za bure sasa hivi unalipwa vihela vidogo. Mbona sisi tumekaa kimya tunawacheni tu. Mlisema hamwezi kupiga show za ovyo ovyo hapa nchini. Unajua hivyo wanacheka sasa. Waliongea wenye mimi wanacheka. Sasa leo mpaka kuna bosi wao mmoja leo yeye bosi wao anaalikwa mpaka kwenye vipaimara eti. Ni anaenda kwenye vipaimara, kipaimara cha mtoto anahudhuria. Anaenda kupiga show za harusi.
nani huyo H Baba?
Harusi mtu unapoalikwa kwenye harusi, msanii unapoalikwa kwenye harusi, usiende na wacheza show umepania, umevaa, yani ile harusini. Harusini wewe ni mwalikwa, simama salimia tu kidogo, toa kionjo kidogo, asanteni, kaa. Kabisa kabisa, anacheza na timu nzima. Jamani, mnajidhalilisha jamani, hivi vitu jamani, jamani.
Alikuwa ni msanii gani huyo H Baba?
Mimi hapana. Kwa hiyo level ya Harmonize na level ya sijui msanii ajiita si Chui asilinganishe kabisa. Kwanza angalia ukubwa wa tembo hapo, angalia na ukubwa wa chui, ni vitu viwili tofauti. Ajifunze kwa hilo.
Sasa H Baba, kumekuwa kuna video ambazo Baba Levo anazipost juu ya show za Harmonize kama ile kuanguka jukwani pale, as you know, ile kwenu nyinyi kama timu ya Konde Gang mnalichukuliaje ile swala la Baba Levo kuposti show zenu za Marekani?
Msanii wa kwanza kudondoka jukwani alidondoka huyo Chui pamoja na bosi wake. Alidondokaga wao huko Sumbawanga. Si walifanya nini? Wawaambie wananchi. Walifanyaga nini wao kule Sumbawanga? Ndio anzilisho kudondoka. Kwa hiyo tokea wao wanaanza kudondoka, ndio na mimi nikadondoka, Jux ikadondoka, wasanii wanadondoka. Sasa kwa hiyo Hamo kudondoka na imekuwa tatizo. Haya tuongee sasa. Kulikuwa na show yao wao Zanzibar, akadondoka Jux, walimfanyaje? Walimfanyaje? Kuna kitu walimfanyia ni?
Ilikuwa ni ajali tu ile H Baba.
Ndio tuongee, kuna kitu walimfanyia? Mbona wao hawajaanguka? Kwa nini Jux sasa ndiye aanguke? Walimfanyaje? Walimtegeshea nini pale jukwani? Mtoto wa watu yuko vizuri, asingekuwa vizuri Jux asingeamka pale. Na kuambia kabisa asingeamka. Jux na apunguze kuvaa, anavaa vizuri mno. Sasa hadi watu wanamchukia, anapendeza sana. Sasa hadi watu wanamchukia. Asifikiri wale ni marafiki, wale wanamvizia, wanamuwinda. Angalie mdogo wangu Juma, kuwa makini. Kuna watu wanakuvizia udondoke tu.
Wanakulia timing. Kwa hiyo watu watafuta sababu eti kwamba tuambie labda tuzungumze. Mimi nachoweza kusema kwa upande wa Mama Levo, relax. Harmonize ndio habari ya mjini, ndio homa ya jiji. Kwa hiyo hata kama ukisema utamwongea Harmonize vibaya haisaidii. Ukisema si ukiposti nini haisaidii. Nishagawaambia ndio wala mimi huwa siongei kwanza na wachaga wao waongea, mimi nakuja na yaani mimi namaliza, mimi nafanyaga finishing. Kama wao wanajijua wana uwezo au ni msanii mkubwa au kuna nini, hata huyo Mama Levo mwenyewe mwambie aandae show yake peke yake uone. Alienda Geita waingia watu 10. Unaijua hiyo?
Ndio kwanza unaniambia wewe.
Alienda kufanya show Geita siku ya sikukuu. Waliingia watu 10. Kakuposti alikimbia moja kwa moja. Mbona vitu vingi sisi tunakaa kimya? Hivyo Marekani unafikiria ndio hapa. Mbona kiingilio jiulize ni shilingi ngapi? Hem, piga mahesabu kiingilio shilingi ngapi? Unajua kwa wengine yani hawafikirii yani akili. Sababu kiingilio cha pale ukichukua hata watu 30 ni sawa sawa na kiingilio cha bosi wao. Yaani wale watu wote wanaingia mle ndani. Sasa wataka kujilinganisha wapi na Harmonize? Alafu promoter ule ni mkubwa. Yule promoter kwanza ni mkubwa. Alafu promoter kuna vitu vingine hata siwezi kuzungumzia. Yaani yule promoter kwanza ni mkubwa sana. Na wakiendelea kuongea ndio tutakuja kuongea wanadaiwa shilingi ngapi na huyo promoter. Na wakwenda kufanya kazi yake.
Kwa maana hiyo wanadaiwa na promoter.
Yaani ni hivi, wakiendelea kuongea tutarudi sasa kuwaambia wakalipe hela ya mshikaji, au kama wanaweza walilipe mbele ya waandishi wa habari wamrudishie pesa zake.
Ni kwamba alipewa show afa kwenda kuperform.
Ndio maana bifu, yaani wewe kinachowauma ni kwamba walikuwa peleka wao kapigwa chini, akaenda Konde Boy Jeshi hapo akachukua miezi mitatu. Roho inawauma sana, roho inawauma sana. Kwa hiyo wanaumia, unajua wao kila kitu wanataka umharibie Konde. Walifanya vitu vingi sana kuhusu mahusiano ya Konde na Kajala ili wamharibie Konde kwa sababu ya balozi alizonazo. Alafu hizo balozi wanazitaka wao. Hebu angalia binadamu jinsi walivyo wabaya. Kumbe mtu anafanya yale matukio yote, anatumia gharama nyingi ili wao ndio wapewe zile balozi ambazo Harmonize anazo. Sasa inakusaidia nini? Msanii kwako alishatoka, uliomba pesa akakulipa. Yaani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akaipata pesa akakulipa. Ujistukii. Mwache afanye kazi zake, wewe fanya shughuli zako. Hakuna ushindani tena. Yaani Harmonize kashawaacha. Kuna ushindani gani tena? Kwa sababu mimi sioni kazi ya Mama Levo akiamka anawaza sasa leo nikamzungumzia labda Harmonize. Lakini wao wakimzungumzia Harmonize wananchi huwa wanaona ni sawa. Eti baba akizungumza eti anamchukia fulani. Hivi huwa mna akili gani? Kule kuna watu wangapi wanamzungumzia Harmonize vibaya? Lakini huko eti baba mtu mmoja tu akizungumza ukweli bado watu wenyewe mnanuna. Unanuna nini? Mimi naongea fasi kiukweli, wamuache Harmonize, hawamuwezi. Waendelee kupiga show zao za birthday, waendelee kupiga show zao za harusi, waendelee kupiga show zao za vipaimara. Na kinachofuata wataenda mpaka kitchen party, wataalikwa mpaka vibao kata, kwa sababu ndio wanakoelekea. Hali ni tete, nani atawaita kwenye show? Show gani wakapige ndugu yangu? Wewe umeona mimi hapa sasa hivi na safari naenda Arusha. Na show nimelipwa pesa nyingi na Dominic Furaha. Hela nyingi nimelipwa kwa sababu ya show Arusha. Waulize wao nani kaisha alikwa akalipwa pesa. Wanaandaa show wenyewe siku hizi na watu bado hawaingii. Huoni kama ni hasara na ni aibu? Wanaishije hapo mjini? Inabidi wazungukie matajiri kila asubuhi kugonga milango, wanaomba 20,000, 10,000, 30,000, kimya kimya. Hamuoni ni aibu? Hao wote wasemaji wao wote hao ni waongo waongo tu. Yaani wanaishi kwenye kuasi. Mzee baba, mimi si asi. Nawaambia kila siku mimi si asi, mimi sina hela, mimi ni maskini, ila naishi kwa uwezo wa Allah na namshukuru Mwenyezi Mungu, sina tamaa. Ukiwa na tamaa huwezi kuendelea kwenye maisha yako. Kwa hiyo waambie wapunguze tamaa.
Okay, H Baba.
Walisema ndege, walisema mwezi, wananipa mwezi. Kuna ule sijui anko Mavimavi, sijui anko nani nani ule akasema huyo anasema ndege haiji. Sasa ndege inashuka na avue nguo. Sasa mimi namwambia avue yeye, mimi nakuja sasa hivi.
Okay.
Narudi kumjibu avue yeye, mimi nakuja sasa hivi, sababu mpaka sasa hivi mwezi umepita na tunaenda mwezi huu ni wa pili tena. Kwa hiyo vua mwenyewe, uliongea kauli mwenyewe, sasa wewe vua mapema, mimi nakuja.
Okay, H Baba, wewe una ujuzi na magari. Baba Levo amenunua gari Audi A4.
Hawezi kununua gari wewe, hawezi kununua gari. Kwanza Audi, nisikilize, Audi A4 ni Audi ya kizamani, ishapitwa na wakati.
Ni V16.
Audi A4.
Ni ya kizamani, ishapitwa na wakati na haina hiyo bei. Audi mpaka hapa ukiagiza mpaka hapa ni milioni 9. Umeagiza mpaka hapa ni milioni 9. Sasa yeye gari ya msaada tupigie kelele sisi, atoe pesa zake anunue mwenyewe, ndio atakuwa amefanya jambo la msingi. Kwa asisumbue watu kwenye kuongea uongo ambao haumsaidii kitu chochote. Audi haina hiyo bei, muulize, nenda showroom, baada ya kufika ndio inauzwa shilingi ngapi? Hapo Audi A4 ishapitwa na wakati, ni ya kizamani, watu wadili na hizo gari tena, walishaachana nazo.
Ile Audi ya Harmonize inaweza ikawa shilingi ngapi H Baba?
Iangalie kwanza ile mdogo wangu, ile ni Audi open roof, afu full body kit. Open roof na hizo za kawaida hazifanani bei, yani ni vitu viwili tofauti,
Kwa ile Harmonize inaweza kufika milioni 4.
yani hazifanani kabisa. Yani ile Audi na hiyo huwezi kufanya ya BABALEVO takataka. Audi gani ile? Audi A4. Yani wewe hesabu Audi zinapanda kwa kila namba. Ile ni A4. A4 ni ya muda gani?
Kwa madai yake ya mwaka 2016 ile.
Yeye aendelee kucheza kamari na hiyo aende akaiache tena kwenye kamari.
Kwani kuna gari aliacha katika kamari?
Fuatilieni. Sisi hatuzungumzi, nyewe fuatilieni hilo swala. Wenyewe tu mtakuja kutoa majibu. Akaliache na hilo nalo kwenye kamari. Si kuna mtu alimnunulia sijui Mwarabu gani sijui nani.
Okay.
Acha endelee kununuliwa magari. Acha endelee kununuliwa. Na acha endelee kununuliwa. Sisi tutapambana wenyewe kwenye maisha yetu haya haya na tunafanikiwa kwa hicho hicho tunachokipata. Mimi sina gari, atembelea bodaboda na unga unga, lakini asiwe muongo, usiongopee watu eti Audi ina thamani karibia milioni 50.
Ile poshi ile
Milioni 50, unajua gari ya milioni 50 wewe?
H Baba, ile poshi yako hiyo iko wapi?
Poshi sio yangu mzee baba, mimi niliazima ile.
H Baba, sema
Poshi sio ya kwangu, poshi niliazima.
umekuwa mtu real sana katika maisha yako yote. Siri nini sasa ya kuwa mtu mkweli na kuweka wazi vitu vyako?
Kwa sababu kitu huna, usijilazimishe kuwadanganya watu Instagram kwamba mimi ninacho. Mimi nimeenda Kigoma, hakuna msanii yoyote wa Kigoma ambaye kajenga kwao. Hapa sasa hivi naongea na wewe niko Kigoma, hakuna msanii yoyote kajenga kwao. Kama kuna mtu kajenga kwao, atume clip hapo, au wasemaji wote wanaojiongelesha ovyo ovyo, waambieni watu waposti makwao huko Kigoma. Wasisumbue eti mimi naendesha gari, mimi kadi ya gari, si mimi nani. Hebu tuonyeshe kwenu Kigoma. Tuonyeshe. Mimi niko Kigoma hapa. Nishazunguka nyumba zote hapa. Yaani hapa nikiamua sasa niseme ni post. Nyinyi wasanii nyinyi mcheze na maisha ya Instagram. Jitahidini jamani, mjitahidi sana kuwekeza majumbani kwenu. Kajengeni makwenu, kujenga nyumba zenu daa, msiseme umejenga. Mjengee mama yako, mjengee baba yako, mjengee mlezi aliyekulea kama ni bibi au babu. Vile ndio fadhila, sio mnashinda kwa waganga, mnahangaika na waganga wenu wanawalia pesa na wakati. Yaani sijui niwaambieje, mzazi ndio mtu wa mwisho. Kwa hiyo nendeni kwenu mkawekeze. Kigoma pazuri, mbona muendi? Mnakimbia mjini, mnatusumbua, mnatupigia kelele. Kwa hiyo cha kwanza wasionyeshe magari, watuonyeshe kwao walipotoka wao. Umenisoma?
Ndio H Baba.
Cha kwanza wasionyeshe magari, tena wakome kutuonyesha magari, sababu magari ni kitu cha kawaida sana, wala sio cha kuongelea.
Okay.
Tunaomba watuonyeshe makwao.
Okay, H Baba, lakini Harmonize yuko Marekani sasa hivi. Kwa kumalizia pia tunategemea kumwona msanii Nasibu kwenda kuperform na yeye nchini Marekani, ana tour yake.
Nani?
Kwa Diamond ana tour yake pia Marekani na karibia kuanza.
Msanii gani?
Diamond Platnumz
Wapi?
wa Tanzania.
Mimi simjui. Simjui.
Kwa nchini Marekani pia ana tour yake.
Aenda perform wapi? Marekani aliyelipo ni Harmonize. Yoyote atakaenda ujue kaenda kupiga show za bure ili Harmonize amuone na yeye na ameenda na yeye Marekani. Mimi ninachojua show tour ya Marekani ni ya Harmonize, ndio kaenda tour Marekani, ndio mwakilishi wa Tanzania. Atakayefuata yoyote anaenda kupiga show za bure ili tu awaonyeshe Watanzania kwamba naye kaenda Marekani. Kuna watu wanaenda Marekani kwa sababu ya kwenda kupewa misaada ya t-shirt, jinsi, suruali, nini na nini zile, alafu aseme nilikuwa nimeenda kupiga show. Mwaliko upi? Kwa mwaliko gani?
Tunaona posti mbalimbali za baadhi ya page za Mota.
Posti alivyosikia Harmonize anaenda kule, naenda akaposti. Huyo msanii wenu sijui unanitajia hapo. Anatakiwa atulie, relax, huu ni muda wa Harmonize Konde Boy Jeshi. Mbona hilo linafahamika mzee baba, kwani kuna tatizo?
Muda wako ukiisha umeisha mzee baba. Yaani kuna muda hata ujilazimishe vipi. Angalia anachokifanya sasa hivi huyo sijui msanii gani, sijui sasa sijui unamsema. Ngoma zenyewe hazieleweki, hakuna kinachoeleweka, kiki zimegoma, wananchi wamegoma, kwa sababu nikwambie bosi wako ni mwananchi, sio wewe. Kwa kiki zikigoma mzee baba, kubali kiki zimegoma, tulia, relax. Haya maisha hayataki haraka. Maisha haya hayataki haraka. Kwa hiyo mimi siwezi nikakwambia mzee baba eti kuna moja mbili tatu, hapana. Kuna muda wako ukiisha, pumzika, usijilazimishe. Haraka haraka haina baraka, utajikwaa mwisho wake mpaka watu wote wakucheke.
Okay, H Baba.
Relax, relax. Huu ni muda wa Harmonize, kubali, kataa, ni muda wake. Mungu ndiye anayegawa mafungu. Fungu hili ni la Harmonize Konde Boy Jeshi.
Sasa H Baba, tumeona Harmonize amenunua cheni. Ile cheni inaweza gharimu shilingi ngapi za Kitanzania?
I say, niwaambie
Maana ile cheni inawaka pale katikati, inaonekana kama ina taa ya red.
sio kuwaka katikati. Mimi nishagawaambia hivi. Kiza kwanza kauli yake leo kwamba hii sio fake fake mzee baba. Kuna msanii wenu, uzuri meneja yake alizungumza. Naongea mimi, naongea tu. Meneja alizungumza meneja yake. Alisema hivi, jamani, msanii wangu alikuwa anavaa cheni fake miaka yote. Lakini ndani ya hiyo miaka yote hawakuwahi kukwambia kwamba huyo mtu anavaa cheni fake. So nakumbuka?
Ndio tunakumbuka baba.
Walikuwa wanakwambia ndo msanii namba moja anayevaa cheni original hivi, lakini juzi meneja yake mwenyewe katamka mwenyewe, jamani, msanii wangu sasa hivi ndo kavaa cheni original, zile zote ni fake. Hata nataka niwaambie, hata original hajawahi kuvaa, na hata hiyo alionayo sio original, na hawezi kumiliki original. Cheni zote anavaa ni fake. Kama anabisha, tukutane mimi na yeye, mimi nije na ndimu hapo ama limao, nikuangue na limao ama ndimu, uone kitatokea nini.
Kwa kitaalamu ndimu na limao zinakagua cheni original H Baba.
Mzee baba, limao tuna ndimu mzee baba. Yaani nyinyi aswabishie, mkiwa mmekaa kwenye interview akisema chain original, chukua limao, mwambie ngoja tulete limao ama ndimu. Sugua pale mzee baba, kitu kinaenda kupikuka. Unajua bana, wasanii wa kibongo ongo sana. Alafu mimi sipendi hivyo. Harmonize Konde Boy Jeshi kafika baada ya show kupata pesa nyingi, kiingilio, sababu tiketi ziliisha zote. Hela iliyopatikana sababu alishalipwa show. Yule jamaa ambaye ni promoter, aitwa promoter mkubwa duniani sasa hivi kwa wasanii wanaotoka Afrika, aitwa Eriki. Eriki DJ yule ndio aliyesababisha yote. Hapana mdogo wangu, naenda kununulia sacheni ya original sababu jana nimefurahi, nimepata pesa nyingi sana. Kwa hiyo kagawanya pesa, kaenda sijui ile dola ngapi ile, hela nyingi sana katoa. I say, ni hatari sana kwa kweli, hatari sana. Mimi kiukweli nampa big up sana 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 kwa kile alichokifanya. Kwa hiyo mimi naongea kwa sababu unajua nini kinachoendelea. Cheni zote mimi nazijua na kila kitu najua kinachoendelea.
Okay, H Baba, kwa kumalizia sasa, Harmonize unavyoongea naye, album ya High School inatoka lini? Maana imekuwa kama ni ahadi ambayo mwaka jana tuliambiwa itatoka mwaka jana, mwaka huu mwanzoni kwamba itampisha Kili. Je, imekamilika kwa asilimia ngapi na ipo tayari kutoka kwa asilimia ngapi? Lakini pia Konde FM na Konde Media lini vinaachiwa? Kwa kumalizia H Baba, kwako.
Kwanza tumpongeze Konde Boy, tumpongeze Harmonize kwa sababu ndio amekuwa msanii wa kwanza kumiliki wasanii ndani ya mwaka mmoja na kuwafanyia makubwa wasanii wake wote. Baada ya Kili sasa hivi ni zamu ya Chidi. Kwa hiyo wajipange kwa sababu ya Chidi. Alafu baada ya Chidi wajipange kwa kusubiri album. Sasa wasubiri album. Yaani wasubiri album. Wao wametangaza kutoa, waache watoe. Rekodi kuvunjwa ya Mlimani City haitatokea. Labda uzinduzi wa H Baba na Sholo Mwamba. Yeah. Kuna dude linakuja H Baba na Sholo Mwamba. Kwa hiyo kabla halijatoka wajipange, kwa sababu wakati Harmonize anaimba Singeli, katoa Singeli, ameamua kuinua Singeli sababu mziki wa Singeli ulikuwepo na wasanii wameufanya vizuri. Timu Choka Mbaya walianza kuidisi ile Singeli, wakasema Harmonize kaishiwa. Unakumbuka? Unakumbuka naongea na wewe.
Ndio nakumbuka H Baba.
Waliungana wakasemaje, Harmonize kaishiwa, ameanza kuimba Singeli. Baada ya Singeli yake kutoka, mwezi haukufika, wakaanza na wao kuimba Singeli. Unakumbuka? Na wasanii wote wa huko sijui nini wanaita choka mbaya, wakaanza kuimba singeli wote wote wakaimba singeli. Sasa walikuwa wapi kumdisi ameimba singeli? Ndio wajue kwamba hivi huu mziki muda wako ukiisha umeisha. Mzee Baba sasa hivi hata wafanye nini akimsui shabiki, mashabiki wote wamehamia kwa Konde Gang for everybody, mashabiki wote wamehama. Yaani kule wanaangalia kupigia kelele tu mashabiki, miziki haieleweki, nyimbo mbaya, yani hawaeleweki wanaimba nini, utunzi mbovu, yani hakuna chochote kinachoendelea, hawamsui mtu, hakuna chochote. Labda washindane na H Baba, kwa sababu hata mimi hawaniwezi. Yaani mimi kwenye mziki hawaniwezi, ila uongo wananiweza. Kwa uongo wamenizidi. Mimi mwanangu, mimi nimefulia, sina hela, nina hali mbaya, nimechoka kiuchumi, niko chini, nimedorola, nina hali mbaya, lakini nimeridhika na maisha yangu mimi. Kwa hiyo album ya Harmonize inakuja, wasubiri, wasimwai yule mganga wao tena waanze kumwambia chochea chochea. Jamani, shindaneni mziki, msishindane waganga. Narudia tena, shindaneni mziki, msishindane waganga. Konde Gang hatujihusishi na hayo mambo, tunasimama na Mungu pekee ndiye atakayeweza kusimama na sisi. Allah pekee ndiye atakayeweza kusimama na sisi. Hangaikeni kwa mnaoyafanya, lakini mwisho wa siku yale huwa yanageukaga, yale huwa yanageuka, yatawatafuneni pasipo hata nyinyi kujua. Asanteni na endeleeni na hizo shughuli mnazozifanya, ila mjue huu sio muda wenu. Huu ni muda wa Konde Gang for everybody, ni muda wa Ibra, ni muda wa Chidi, ni muda wa Kili, ni muda wa Angela, ni muda wa Country Wiz, Country Boy, ni muda wa H baba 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 baba, mtoto Mwanza ndo mimi, Mr. Mwanza, Mr. Sato Koyo Mbageke, mimi ndo Msukuma ambaye nina misimamo yangu binafsi. Nimefuria lakini na misimamo yangu binafsi, sitetereki. Shika break. Asante sana,
Shukrani sana H Baba.
tuko pamoja. Waambie washike break, muda wao umeisha.
Okay, sawa H Baba. Kwa heri bwana, nashukuru kwa muda wako H Baba.
Watu wote tunatereza, sifanye kama unatereza wewe tereza, washike break. Hawana jipya, afu fanya kama unatereza, sisi watu wote tunatereza wa. Bana, tuko pamoja mzee baba.
Okay, shukrani sana H Baba.
Haya.
Bongo Trendy TV.